Kindiki amepuzilia mbali taarifa zinazodai kuwa amevuliwa baadhi ya majukumu muhimu serikalini, akizitaja kuwa habari za uongo. Kauli ya Kindiki imejiri baada ya mtandao wa kijamii kusambaza madai kwamba Rais William Ruto alikuwa amehamisha jukumu la kuongoza uratibu wa masuala ya serikali ya kitaifa na kaunti kwa waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi. Apollo Kamau ni mwanahabari wetu masuala ya siasa na ana mengi zaidi.
Naibu Rais Kithure Kindiki alirejea afisini na kuongoza kikao cha ngazi ya juu serikalini kuhusu maandalizi ya mradi wa kiwanda cha kusafisha mafuta cha Afrika Mashariki chenye thamani ya mabilioni ya pesa, jukumu alilotwikwa na Rais William Ruto, na kupuzilia taarifa kuwa amevuliwa baadhi ya majukumu ambayo sasa yamechukuliwa na waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi.
This is not entirely a Kenyan project. It's an international project involving regional partners, involving foreign investors, and therefore is sensitive and delicate, but yet it is crucial.
Kindiki katika mitandao yake ya kijamii akitaja taarifa hizo kama za uongo.
Sasa nimeona ameanza kuhangaisha Kindiki.
Licha ya Kindiki kuonekana mchangamfu kazini, aliyekuwa mtangulizi wake Rigathi Gachagua akiwa ziarani Meru alimuonya akidai chama cha ODM kinatumiwa na Rais William Ruto kumkosea heshima na kutoa wadhifa wake.
I told Professor Kindiki, don't dance on the grave of your brother because siku moja pia utapata shida. Sasa huyu Kindiki amepangiwa. Hii watu ya ODM wanamtukana asubuhi na mapema. Ati huyu Junet anatangaza ati wako na deputy president mwingine na Kindiki yako kwa kiti. Na Ruto hawezi ongea. Huyu Junet akiongea ametumwa na Ruto.
Siku ya Jumapili katika kaunti ya Kakamega, mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed alimkaribisha waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya kama naibu rais mtarajiwa.
Sasa nataka kuchukua nafasi hii kualika the incoming deputy president of the Republic of Kenya, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu sana.
Kulingana na wachanganuzi wa masuala ya siasa, masaibu ya Kindiki yanatokana na masaibu yake ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Apollo Kamau, TV47.